Kwa majina naitwa Macpherson Mshana, ni wakili lakini pia ni mfanyakazi wa Chama cha Wanasheria Tanganyika kama program manager. Leo tuko hapa kwa ajili ya kongamano la wazi kwa ajili ya kuangalia namna ya kuboresha taasisi za mfumo wa kijinai nchini. Na kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameunda tume ambayo inaangalia namna ya kuboresha taasisi zetu za mfumo wa kijinai nchini. Na taasisi hiyo imeshazinduliwa rasmi tarehe 31 Januari mwaka huu na imeshaanza kukusanya maoni mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali ambao wanahusiana na masuala ya mfumo wa kijinai. Sasa sisi kama Tanganyika Law Society au chama cha wanasheria Tanganyika ni wadau muhimu sana kwenye mfumo wa kijinai hapa nchini, na kwa jukumu letu la kisheria ambalo tumepewa na sheria inayoanzisha Chama cha Wanasheria Tanganyika kwenye kifungu namba 4, jukumu letu mojawapo ni kuhakikisha kwamba tunaisaidia serikali pamoja na taasisi zake kuangalia mifumo yote ya kisheria, lakini mifumo yote ambayo inasimamia sheria kwamba inaendana na matakwa ambayo tunayo, lakini inaendana na ule utaratibu ambao tunasema ni utawala wa kisheria. Sasa tuliona na tumewiwa kuandaa kongamano hili kuwaleta pamoja wadau mbalimbali wanaohusiana na masuala ya mfumo wa kijinai nchini ili waweze kutoa maoni ya nini kifanyike au ni jinsi gani tunaweza tukaboresha mfumo wetu wa haki jinai. Na lengo ni hilo la kupata maoni, lakini kikubwa ambacho tunatamani kuja kukiona mwishoni sasa ni kwamba maoni yatakayokusanywa leo hapa yataiwezesha tume kuweza kuandaa mapendekezo ambayo yatapelekwa kwenye ngazi za serikali ili iweze kufanyiwa kazi na kuboresha mfumo wa haki jinai nchini. Kwa nini tume hii iliundwa na kwa nini TLS tunafikiri ni muhimu kufanya hichi ambacho kinafanyika leo kwa maana ya kongamano la wazi? Ni kwa sababu kumekuwa na malalamiko mengi kutoka kwa wananchi, lakini kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wanahusika kwenye mfumo wa kijinai juu ya jinsi ambavyo mfumo wa kijinai unafanya kazi hapa nchini. Na malalamiko hayo yamekuwa yakilengwa zaidi kwenye taasisi ambazo zinasimamia sheria ambazo zinatekeleza masuala ya mfumo wa kijinai. Na taasisi hizo tuna taasisi kama sita, kuna moja ambayo ni PCCB, kuna polisi, lakini kuna magereza, alafu kuna mahakama yenyewe kwa sababu pia inahusika. Alafu pia tuna vikosi maalum, kwa mfano kile kikosi cha kushughulikia kesi za uhujumu uchumi na madawa ya kulevya. Kwa hiyo huu ni mfumo ambao umekuwa unapata malalamiko mengi sana kwamba baadhi ya kazi ambazo zinafanyika kule haziendani na uhalisia wa maisha ya Mtanzania. Na kwa mara moja au mara mbili kumekuwa kuna malalamiko pia kwamba watu wanabambikizwa kesi au kesi zinachukua muda mrefu au mahakama ina, kwa mfano watu pia wanawekwa mahakamani muda mrefu bila uchunguzi kufanyika, au mtu anaenda kukamatwa kabla uchunguzi haujafanyika, kwa hiyo inapelekea pia anakaa muda mrefu sana mahabusu. Kwa hiyo hivi ni vitu kadhaa ambavyo tunataka kuviangalia na jinsi gani sasa tupendekeze namna ya kuweza kuviondoa na tukaweka mfumo wetu ambao utakuwa unajali haki za Watanzania, lakini haki hata ya yule ambaye ni mtuhumiwa kwenye kesi ambayo inamhusu. Kwa hilo ndo lengo ambalo tuko nalo siku ya leo. Kwa hiyo tunategemea tutapata maoni kupitia hapa hapa watu walipofika, lakini pia kupitia mitandao ambayo tunarusha matangazo yetu. Lakini lengo ni kufikia zaidi ya watu 3 milioni kwa leo, lakini maoni ambayo yatakusanywa hapa bado yataenda kuchakatwa ili yawekwe katika mfumo mzuri ambao unaweza ukapelekwa serikalini kwa ajili ya kufanyiwa kazi.
Kwa majina naitwa Lilian John Mukulu, mwanafunzi wa mwaka wa tatu Tumaini University College of Dar es Salaam, nikichukua kozi ya Mass Communication.
Nimekuja hapa si kama mwanasheria bali ni kama mwanahabari pia. Ni sehemu moja hapa kujifunza mambo mengi sana, kwa sababu ukizungumzia swala za haki ya binadamu ni jambo kubwa sana, na ukizungumzia ishu ya mahakama, ukizungumzia ishu ya magereza imekuwa changamoto au tatizo kubwa sana katika jamii yetu. Mimi kama mwanahabari chipukizi naweza nikasema nimefanya tafiti nyingi sana ikiwemo ya nchini Kenya. Kuna nafasi ya wanahabari kuweza kuzungumza na wafungwa ambao wanaweza wakazungumza kile kitu ambacho wamekipata au kile ambacho wamekutana nacho, ila katika ardhi yetu ya Tanzania imekuwa tofauti sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana mimi nimeviona na naamini kabisa kama nitapata nafasi ya kuchangia I'll speak in deep. Mfano nchini Kenya kuna wafungwa ambao wamepata mpaka masters mpaka PhD wakiwa vifungoni, ila kwa hapa Tanzania unapoingia, unapokamatwa au unapoweza kuingia, unapofungwa, you lack that right ya kuweza kuendelea na mambo mengine mbalimbali. Kwangu kongamano hili ni kongamano muhimu kwa sababu najifunza vitu vingi ambavyo naweza nikavitumia katika career yangu mimi kama mwanahabari au katika career yangu ya maisha kokote nitakapokuwa. Cha pili ni issue ya polisi. Kunakuwa na scenario mbalimbali na hisi wengine wamekutana nazo. Sasa kwa wanahabari nahisi nitakuwa mfano mzuri sana. Kumekuwa na unyanyasaji usiokuwa na msingi, mtu anakamatwa polisi, anapigwa for no reason. Mtu ukitaka mtu azungumze, si lazima umpige, anaweza akazungumza, yeye ni binadamu. Hakuna haja ya kutumia nguvu nyingi kuweza kupata jambo. Na kitu kingine ni swala la mahakama. Haiwezekani kila siku unashangaa kesi inakuwa run kwa miaka takriban 9 mpaka 10, mtu anapata haki yake, anakaa rumande, then after that inakuja kutokea kwamba hana kesi ya kujibu. Kwa hiyo there is a lot to be done katika hii sekta, kwa sababu ni sekta nyeti ambayo leo wewe ni raia huru, kesho inaweza katokea kwamba anything can happen, kwa sababu sio kila mtu anayekwenda jela na hatia. Anything happens in this world.
Na unapendekeza nini sasa mwisho wa siku ili ifanyiwe kazi zaidi?
Cha kwanza ni mimi naamini kwamba unapozungumzia kitu, kwa mfano ukizungumza magereza, mimi naitem kama correction centers, siitem kama sehemu ya kumweka mtu kifungoni. Watu wapewe uhuru wao. Nimetolea mfano wa Kenya. Kuna takriban wafungwa wawili ambao mimi nina ushuhuda wao ambao wameweza kufika mpaka masters. Kwa hapa Tanzania ukiniuliza ni mfungwa gani ambaye amefungwa akaweza kuendelea na masomo, it's a lie. Kwa mfano mwaka 2017 nchini Kenya, wafungwa takriban 50 walifanya mtihani wa kidato cha 4 kuweza kumaliza kidato cha sekondari, kidato cha 4. Ila Tanzania unapokamatwa ndio mwisho wa shule yako. Inawezekana ukiwa na umri mdogo, ila unakuta kabisa kwamba everything changes. Na kitu kingine, mimi natamani mabadiliko yatokee katika upande wa polisi. Tusigeuze watu kuwa mapunching bag wakiwa polisi. Tusigeuze kuwa sehemu ya kujifunzia ngumi. Let's give these people their right kuweza kufikisha ujumbe wao, kwa sababu pale yes ni watuhumiwa, sio tunasema hawa ni washtakiwa, bado hawajapata ile tusema kwamba bado hawajapewa hukumu kwamba wametenda kosa. Kwa lazima tuwape uhuru wao, they are also human beings like us.